Na tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tukaangazie magazeti ya michezo, nini ambacho kimeandikwa humo kwenye magazeti ya michezo. Tuko maeneo ya Buguruni na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za michezo kutoka kwenye magazeti tofauti tofauti. Mkononi kwangu nina gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Champion. Tukaangalia kile ambacho kimeandikwa, lakini nikukumbushe tu tayari kule visiwani Zanzibar michuano ya Kombe la Mapinduzi inaendelea. Fainali hizi la Kombe la Mapinduzi tayari timu ya Ayoma Media ipo kule kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Simba Sports Club jana alifungwa goli 1 dhidi ya Mlandege, lakini kwa upande wa Azam FC nao walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Malindi. Leo nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya? Karibu ni kuhabarishe hapa kwenye magazeti ya leo. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika kwamba Aziz Ki yupo Faika pale, Aziz Ki yupo Faika pale. Lakini TFF ya mlima barua ya muita Dar es Salaam Fasta, jembe jipya la tua laanza tizi Zenji. Ni kutokana na taarifa ile ya Mudathir Yahya Abbas ambaye ametambulishwa na kocha Young Africans hapo jana, na tayari tumeona akianza mazoezi kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup. Ni kuhabarishe tu kwamba Mudathir Yahya aliwahi kuitumikia klabu ya Azam FC, lakini baada ya hapo akakaa nje kwa muda na tayari sasa hivi ametambulishwa na klabu ya Young Africans kama mchezaji wao. Lakini kwa upande wa taarifa nyingine zilizoandikwa hapa ni Simba Sports yashusha kiboko ya Yanga, Simba out Mapinduzi Cup. Ni kwamba Simba jana imemtambulisha kocha mpya Robertinho ambaye aliwahi kuifundisha Vipers ya Uganda. Lakini kocha huyu kumbuka tu akiwa na timu ya Vipers aliwahi kuifunga Young Africans katika mechi ya kirafiki kwenye siku ya Mwananchi. Ametambulishwa jana na kikosi cha Simba Sports au timu ya Simba Sports kama kocha mkuu. Hapa Simba out Mapinduzi Cup ni kutokana na jana walichezea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Mlandege. Tukiendelea kuangazia taarifa mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti haya, niko na gazeti la Wananchi Sports ambalo linazungumzia taarifa mbalimbali za Young Africans. Kama unavyoliona hapo ni njano na kijani zimetawala. Nini ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Wananchi Sport? Striker Kaizer Chiefs wadaiwa kutimkia Yanga, lakini majembe mapya Yanga yatua Zenji. Hii ni taarifa ile ambayo inamhusu Mudathir Yahya Abbas. Lakini hapa kuna picha ya Luis Jose Miquissone ikiwa ni tetesi za kwamba anatarajiwa kutoa Young Africans. Je, ni kweli yatatimia? Ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini Mudathir Yahya Abbas tayari jana ametambulishwa. Lakini pia golikipa namba 1 Diarra wa Young Africans jana ameongeza mkataba na klabu hiyo, na hapa kuna picha yake yeye na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akionekana hapa. Mpaka 2025 Diarra ataendelea kusalia kunako makao makuu ya Twiga na Jangwani pale Young Africans. Diarra Yanga nitafurahi sana, hayo ni maneno ya Diarra. Lakini Yanga waitaka Simba Mapinduzi Zanzibar, lakini haya tena Feitoto yamemkuta, ni baada tu ya kuandikiwa barua ya kuitwa kunako ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini Yakuba Kambole hapatoshi Mapinduzi, Mayele afunika tuzo kubwa Afrika. Ni takwimu ambazo zimetoka kwa Mayele, ameshinda kama mchezaji bora wa kule Kongo. Dunia ya muaga Pele. Hili ni gazeti tu la upande wa Wananchi Sport likiandika hivyo taarifa mbalimbali za michezo na kutamatisha kwa taarifa ya dunia ya muaga Pele, guji wa soka kutoka Brazil, ambapo ameagwa na tayari kuzikwa kwa guji huyu wa soka Pele. Hawana jezi za akiba Singida Big Stars, hawa hawana jezi za akiba. Lakini waamuzi Bongo pasua kichwa Zahera alia na Polisi Tanzania. Lakini leo ligi kuu ya wanawake kinawaka ni Simba Sport dhidi ya Fountain Gate. Lakini kazi tunawapiga mapema tu. Leo Young Africans anashuka dimbani kule Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Tutashuhudia mchezo huo hapo baadaye, nini ambacho kitakwenda kujiri Young Africans atapoanza kutupa karata yake ya kwanza. Lakini fahamu tu bingwa mtetezi ambaye ni Simba jana alifungwa dhidi ya Mlandege. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Champion kama unavyoona hapo, picha kubwa ni kocha wa Simba Robertinho, lakini pia kiungo wa Young Africans ambaye amesajiliwa hapo jana. Hapa namzungumzia Mudathir Yahya Abbas. Kwa upande wa taarifa za gazeti hili la Champion, ni kisa Yanga Feitoto aipigia magoti TFF. Kisa Yanga.
Feitoto ipigia magoti TFF, lakini Mbrazil naipeleka Simba fainali CAF, lakini yaweka wazi njia atakazopita, ayataja majembe mapya. Hatima ya Mgunda Matola iko hivi, nini ambacho kitatokea? Lakini jana Simba wamethibitisha kwamba bado wataendelea kuwa katika bench la ufundi la Simba Sports. Kile chuma hiki hapa, chuma cha tua Yanga kuanza kazi leo Zenji. Ni Mudathir Yahya basi ambaye ametambulishwa hapo jana kama mchezaji rasmi wa klabu ya Young Africans. Lakini mashabiki wa kesha kuomboleza kifo cha gwiji wa soka duniani Mbrazil huyu Pele. Mayele awatikisa mastaa Ulaya. Lakini hapa kuna kikosi ambacho ni cha Simba kinaonyesha takwimu mbalimbali za wachezaji hao, tukianza na golini Aishi Manula clean sheet 10, Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala ana assist 5, Onyango amecheza dakika 1999, Inonga bao 2, Kapombe assist 4, Mzamiru Yassin assist 5, Kanuti amecheza dakika 1005, Chama assist 11, Sako mabao 5, Boko mabao 9, Saido mabao 3. Hizi ni takwimu tu za kikosi cha Simba Sport, na haya ndio idadi ya assist, clean sheet kwa upande wa Manula na magoli kwa upande wa wachezaji. Nikusihi tuendelee kuitazama Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali. Kule visiwani Zanzibar, wenzetu wapo kule kuletea taarifa mbalimbali za kombe la Mapinduzi. Nini ambacho kitakwenda kujiri? Nani atakuwa bingwa? Sasa hivi watu wameshajua kabisa kwamba mnyama Simba hayupo tena, atacheza tu mechi ya kukamilisha ratiba dhidi ya KVZ. Zaina Mohamed hapa, Bruno Kalolela nyuma ya kamera.